Wametakiwa kutumia fursa ya uwekezaji wa migodi ya Liganga na Mchuchuma kuzalisha mazao ya biashara ili kukuza uchumi wao badala ya kuwaacha wageni wakinufaika na miradi hiyo ambayo inatarajiwa kufikiwa na watu zaidi ya 60,000 katika vijiji vya Amani na Mundindi. Katika ziara yake wilayani Ludewa, mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi amesema licha ya serikali kusimamia ulipaji fidia kwa haraka, lakini wananchi wanapaswa kutambua kuwa mchakato wa uchimbaji wa madini hayo umeshakamilika, hivyo wakae tayari kujiandaa kukuza uchumi wao na taifa. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Fredrick Siwale.
Dr. Nchimbi ametoa kauli hiyo katika vijiji vya Mundindi na Nkomang'ombe wakati wa ziara kukagua miradi hiyo, ikiwa ni maandalizi ya uwekaji jiwe la msingi ambao unatarajiwa kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete mwezi huu wa Agosti.
Tulime, tufuge, kwa sababu soko la mazao ni kubwa sana, ni kubwa sana. Tufuge vile ambavyo watu hao watakuwa wanakula, yaani soko lake ni kubwa, watakuja na wake zao. Sina maana hapo tunazungumzia watu 60,000 wataingia mara moja kwenye eneo letu. Sasa isije ikawa watu wengine ndio wananufaika na hii fursa, tuanze kunufaika sisi wenyewe.
Pamoja na kukagua miradi hiyo, pia ametembelea kivuko cha mto Ruhuhu ili kujiridhisha iwapo kutakuwepo usafiri wa uhakika, ulinzi na usalama.
Kuna vitu lazima viingie kupitia hapa, ndio maana tumekuja kuangalia hapa. Kwa vyovyote vile lazima kivuko hiki kifanye kazi, lakini lazima daraja hili lijengwe, kwa sababu kuna vitu vitaingia kutokana tu na uwekezaji katika Liganga na Mchuchuma, na kuna watu wataingia.
Kusubiri fidia za nyumba na mashamba hakutakuwa na maana kwa wakazi hao. Katibu tawala wa mkoa Jackson Saitabahu anatoa angalizo kwa
Mjitahidi kila mmoja wenu utakapopata fidia yenu, hakikisha usisubiri fidia ije ndipo ujipange. Anza kujipanga sasa, anza kufikiria kwamba unataka kufanya nini, andaa mipango.
Kasiana Mgeni ni mmoja kati ya wanawake walio wengi ambao wanahofu juu ya fedha za fidia kwa ajili ya nyumba na mashamba iwapo zitaangukia mikononi mwa wanaume, lakini wanaume nao wanasubiri kwa hamu zoezi hilo.
Cha Mundindi, naomba msaada sisi wamama tupate elimu kwanza, ili makusudi wamama wengi tunatawaliwa, tunaweza tukahamishwa bila kujijua.
Safi kabisa.
Inafika muda tunaanza kuhangaika na familia.
Haya, tunaomba mbele tukae chini, wenzetu wanataka kumuona yule anayewasilisha ujumbe kwa ajili yao.
Tunachoomba zaidi wanawake, tunapohamishwa kwenye mji huu wa Mundindi tupate kujengewa nyumba.
Tutulie sasa, tukae. Haya, asante, tuendelee.
Yaani tusikubaliane na wanaume zetu na bwana zetu watu ache wapokee wao hela, afu sisi tuendelee kuhangaika.
Tukae chini wa mbele, mzee, tukae chini, wenzetu waone. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako.
Kama wamekuja vizuri namna hii, kama watatekeleza itakuwa vizuri kwetu, kwa sababu tumetoka tunasubiri miaka mingi sana. Kama itakuwa hivyo basi huenda vijana wanaweza kupata ajira. Tunaomba serikali tufanyie haraka haraka kidogo, angalau ili tuweze kufaidi kwenye maeneo haya.
Kaya 1586 zinatarajia kuhamishwa ili kupisha miradi miwili ya uchimbaji wa madini ya chuma Liganga na makaa ya mawe Mchuchuma wilayani humo. Frederick.